Ngamia. Wewe unachinja. Sasa Mwarabu anakumsomea vitabu, kumsomea soma dua kwa wingi tu.
Bas.
Mwenye anaweka kichwa kama alivyoweka hapa. Ngwenje. Kwa hili ni funzo.
Petman, wewe ndio saluni yako ilihusika sana kwa watu
Sasa unajua mimi mtu wapi? Ifakara hii ngoma hii. Ifakara. Yaani ile bleach kwanza nilipeleka ni Ifakara afu ndo nikaileta hapa ndo nikapaka watu.
Alafu hajalipishwa.
Bleach hiyo nimepeleka Ifakara nikarudisha huko.
Ifakara kufanya nini?
Wewe sikujua kwa nini Ifakara.
Waambie kama bleach hajalipishwa. Bleach ilikuwa ni bure.
Kwa hiyo safari ya Ifakara imetiki.
Lazima mkubwa. Sisi tutavuka huko alafu.
Ndio.
Sisi tusafiri. Nilisema nje kwamba bao zetu ni 4. Na target yetu ilikuwa 4 tu.
Bas.
Yaani 4 lakini hapa tumekosa ni kama 10. Kwa hiyo alikuwa
Umeziangalizia Ifakara hizo? Umeziangalizia Ifakara?
Kubwa. Mimi na darubini hata hapa. Yaani wewe ukinipa tu mkono mimi natoa vitu vyako vyote ulivyokuwa navyo. Dhambi zako zote naziweka uche. Bwana tunashukuru sana.
Peti, umesema kwamba mlikuwa mnawafundisha wale wanaomba mfungwe. Nyinyi mliombea washinde jana?
Mkubwa, sisi bwana hatunaga ni maneno. Sisi tunajiamini na timu yetu na ndio maana hatuwezi kumwombea mabaya timu nyingine. Ukiona timu inaombea mabaya timu wenzake ujue yenyewe kwanza haijiwezi.
Kweli.
Haijiwezi. Wametusema sana, oh bleach, black sini, hamna black, hamna nini.
Kwanza umewaambia bleach si bure mwapaka.
Bleach zinaendelea.
Bure, bure.
Bleach inaendelea wiki nzima.
Bure. Bure.
Wiki nzima bleach
Bure.
Pilipili, pilipili tia neno kidogo.
bure. Bleach bure wiki nzima.
Ushindi wa 4.
Ulikuja na mpiga bleach.
Tunamtaka yule mmoja Mungu.
Watu wanakutania.
Hii kapigwa na mimi sio kaja kapigwa.
Aliyenipaka huyu hapa. Na nilisema kwamba sisi ukisikia kwamba mke wako unamfunga mke wako alafu ujauzito anapata mwingine, ndio hii. Hapa sisi tumewanyosha Waarabu, ila wale jamaa wa Kariakoo, Kariakoo ndo hali tete.
Wanaoteseka tunawajua. Wanaoteseka tunawajua.
Tumepeleka taarifa ya kwamba Yanga haina mshindani. Tumewapiga 4, ilikuwa wafunge 5 Pacome, tukamwambia tulie. Hiyo tena kupiga kule. Umeona, kwa tumewanyosha. Tuko vizuri.
Kwa hiyo mmefunga timu mbili ni wani.
Kabisa kabisa. Tumefunga timu
Hamna.
Sasa
Ndio maana Alikamwe alikwambia.
mbili ni wale jezi.
jezi imewaponza, alafu cha pili.
Wale tunasema jezi imewaponza. Jezi zimewaponza. Na ndio maana wale jamaa wenyewe hata washangiliaji walichanganyikiwa wakapanda juu. Kwa hiyo injinia miaka 150.
Baraka.
Afrika ya kwetu. Afrika ya kwetu. Na tuendelee kusema kwamba hata timu ya taifa ikiwa ina wachezaji kama 10 au 7 wa Yanga, ushindi uko pale pale.
Pia yes.
Hakuna kama Yanga kabisa.
Pia chengine itoshe kusema tunamwomba rais wetu Mama Samia aangalie, asipende kuchangia timu mbili, achangie timu hii moja kama CCM inavyoongoza nchi na Yanga sasa ndio hiyo inawakilisha kwenye kimataifa na kila sehemu.
No.
Kuna timu zinaingia, mama anatoa hela, hela zinaenda zinapotea potea tu ovyo ovyo. Itoshe kusema hivi, na dukani kwangu kuanzia leo jezi za Yanga mtakuja kununua kwa 10,000 10,000 tu. Bora nipate hasara wananchi, bora nipate hasara wananchi wavae jezi. Kama una 10,000 unakuja 5,000 5,000 na kuongezea mimi. Napenda wananchi na bleach kwa Petmani bure. Wiki nzima.
Sasa.